Jogoo wa mchana.
Kumbuka ni muda wako.
Jogoo wakati wangu hapa kwanza napenda kuwasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rudia tena, sio kwa jamhuri, kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa
Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Si ndio hivyo hivyo, umeelewa? Usinichofe huu muda wangu. Wewe kuku kishingo muda jogoo.
Sawa.
Tulia kwanza.
Tunaelekezana.
Wewe kuku broiler tulia. Huu muda wa kuongea na mimi.
Ehe, endelea.
Bora uendelee.
Dina, kuna kitu nataka nikizungumze kimoja ambacho kipo. Hawa baadhi ya marafiki tunawakumbatia kumbatia, unamkumbatia rafiki kama vile blanket, unamkumbatia rafiki kama vile shuka la kudalizi, au unamkumbatia rafiki kama vile shuka la Kigoma au shuka la Tausi la zamani zile ambazo zilikuwa zinaandikwa guest house au boarding. Ufike mahala kwamba mtu uvunje ukimya wa marafiki. Kwa maana unamkumbatia mtu ambaye ushajua kabisa huyu Dina mimi sio mtu mzuri kwangu. Vitu vingi sana, maana hadi ramli za mganga zishaonesha. Ndoto wenye maono mshaonyesha kwenye ndoto. Unaona vizuri maono yako, malaika yako akali, huyu sio ndio, sio rafiki mzuri Swebe.
Kwamba huyu sio.
Lakini kuna watu bado mnawakumbatia. Rafiki anakudidimiza, unalikumbatia. Rafiki anakuondoa, anakudoboa, bado unamkumbatia. Unaona vizuri? Bado tu unamkumbatia.
Ndio.
Rafiki huyu ushamjua huyu rafiki sio mzuri kwangu, rafiki huyu mnafiki, rafiki kirunyu, rafiki huyu sio mpenda maendeleo, rafiki huyu tena wengine kwa mna malaika maikali hadi mizimu ya kwenu usiku shakuotesha.
Ndio. Rafiki mnafiki. Inakuotesha.
Inakuotesha kwamba huyu
Unaliua jibwa, kumbe ndo unaliua hilo kumbe ile linakung'ata jibwa hilo na lenyewe rafiki mwenyewe jibwa.
unaua hilo jitu linakung'ata. Unaona vizuri? Yaani wengine mizimu inavyowapenda hadi usiku mnaoteshwa kwamba huyu sio mtu, huyu sio mtu, huyu ni kidunyu.
Ndio. Ndio tunaoteshwaga sisi watu wa mizimu.
Huyu hakutakii nini?
Ndio, ndio. Ndio.
Mema. Bado mtu unamkumbatia.
Sawa sawa.
Unaona vizuri? Rafiki huyu umekuta mambo yako mahusiano mengi yameisha, mahusiano mengi yameharibika. Ukiuliza kisa rafiki huyu huyu. Unaona vizuri? Umekuta michongo yako mingi unayoongea habari zako zote nje ziko wazi.
Anachola raketi.
Kila mtu habari zako anazijua. Ukiuliza kisa unaambiwa rafiki huyu, lakini cha ajabu bado madhaifu yote unayopata, madhara yote unayopata, bado umemkumbatia. Rafiki mnafiki, rafiki kidunyu, rafiki asiyopenda wewe maendeleo yako, rafiki asiyopenda wewe uitwe mtu mbele za watu. Mimi najua sifa ya urafiki, anapofanikiwa rafiki yako wewe unashukuru, unasema unapiga vigelegele.
Ndio, ndio. Unapiga vigeregere.
Lakini kuna marafiki leo, rafiki huyu anakuendea mbio mama, anakupandia hadi gari nauli 35 na 40,000 mama, anakwenda Songea, anakwenda mama Kabako, anakwenda kukuloga.
Bwana, anatumia nauli 35,000.
Nauli yake 35. Mwingine mama ndo kama anaona akachelewa basi anapanda IT za jioni.
Singetumia hii hapa 2500 hii.
Unaona vizuri? Mwingine rafiki huyo huyo anameki fedha yake ili mradi tu aende sehemu akakudhuru. Kuna ngapi tunajua hapa? Wangapi hapa mnaongoza mnavunjwa nazi sana, nazi pembe zote nne, mayai visa mama.
Tushavunjiwa nazi sana. Tushavunjiwa sana.
Watu tutatafuta mayai tupate kutoka vitambi, mayai yote shaisha njia panda. Vinazi vyote vishaisha njia panda.
Mbata zote.
Rafiki huyu huyu bado unamkumbatia Swebe.
Unajua hadi mbata zile kwa ajili ya dawa watu wanafanya shughuli zao.
Ndio, unaona vizuri. Lakini bado unamkumbatia urafiki, bado unamkumbatia, bado unamweka mtu mbele za watu, bado unamtaka kumuona urafiki kama mtu nini muhimu.
Ndio.
Ameshaharibu mambo yako mengi, ameshakufanya wengine. Rafiki yako wewe kashakutembea na mumeo, rafiki yako wewe kashatembea na bwana zako wote, rafiki yako wewe mama unaona vizuri, rafiki yako bado yupo tu Dina.
Ila bado umo.
Bwana, katembea na jamvi zima.
Jamvi zima, jamvi la wageni, jamvi la ukaribisho, unaona vizuri, jamvi la yaani kila kitu kamaliza rafiki.
Bwana.
Lakini bado Swebe mtu kama huyu Dina, mtu kamkumbatia.
Sasa hapa anatakiwa adelete yote. Yule anatembea na jamvi na majamvi na jamvi lenyewe.
Unaona vizuri?
Umekumbatia bomu.
Umekupatia bomu ambalo linakuumiza.
Unataka lilipuke sasa.
Kila siku unajiuliza mimi mchawi nini? Mbona mambo yangu mimi naenda ukienda kuomba mikopo, mikopo haijakamilika tu, mikopo shanyimwa. Unaona vizuri? Kumbe kuna kidunyu anakumaliza bila kujijua. Kuna kidunyu wewe unayemkumbatia.
Ni kweli.
Tena si ajabu hata wadogo zako misaada ukawanyima, familia yako misaada ukawanyima, ukampa yeye huyu.
Na ndivyo inavyokuwa hivyo.
Ukampa yeye huyu kidunyu anayekumaliza, ukaisi huyu ndo rafiki yako, ukaisi huyu ndo mstiri wako. Kumbe huyu ndo mtu ambaye anakung'onga kisogo, anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mwenye shepu kama vile chupa ile ya nini ndogo ile.
Ndio hiyo hiyo.
Unaona vizuri? Chupa ya chai ndogo ya mtoto, utakuwa uje mtoli.
Ndio.
Unaona shepu yake. Kwa sababu rafiki yangu shepu hana shepu ambayo inaeleweka.
Hawezi kuwa na shepu.
Angalau angekuwa na shepu hata kama ile jengo letu la EFM angelinga.
Hawezi kuwa na shepu. Kwa sababu huyo anakosa shepu, anakosa mvuto, anakosa uzuri. Vitu vyote Mungu kamnyima.
Kamnyima kwa udhaifu wako.
Rafiki mnafiki.
Rafiki mnafiki. Lakini bado nyinyi watu mwakumbatia. Watu kama huyu ndo kwanza tu unampigia makofi na mapambio unamwimbia kwa sababu na amene anameremeta ndiye kati wewe anakuua. Anakuua huyu kidunyu mkubwa. Ndio wewe unajiuliza habari zako zote watu wanazo nje. Kumbe una kidunyu. Tufanye research ya kutosha kwa hawa marafiki. Kuna marafiki wengine jamani, hawa leo wanakupiga makofi. Maana kuna tena nataka niongee leo Dina, kuna marafiki mama hatari hao. Wanakujua wewe, wanakupenda ukiwa nacho tu.
Ukiwanulia mama vibia vinini mama ndo vigegele vingi.
Marafiki mtu kitu.
Mtu kitu. Unaona vizuri? Vibia mama ndo vigelegele vingi, atakupamba kana alipamba kaburi shada mama. Kumbe mzuri anataka kitu mbele zako. Leo Swebe upotee au Swebe ufulie au uchunde. Ndio kipimo cha kujua marafiki.
Ndio.
Unaona, kwa sababu kila miruzi mwingi inafukuza mbwa Swebe.
Kabisa kabisa.
Leo hao wanakusifia wewe baada ya kununulia vichupa vya nini vya NS, vichupa vya nini, hao wote wanataka uroho wao na waponza. Na kwa sababu wamekuona wewe nini bwege mtwezeni, hela yako haina nini kazi ya maana kufanyia.
Haina mipango.
Haina mipango. Wewe mwenyewe unaonyesha upendo, kumbe hizo wanakuona wewe za mwamwa.
Saa mbovu.
Wanakuona wewe hazonto sambovu, kwa fundi imeshindikana, unaona vizuri kwenye betri imeshindikana. Wala kuwekewa tu ule wino umeshindikana. Bado umekaa vile vile, umesimama kama na mjumbe. Marafiki wanazidi kukurudisha nyuma. Watu mlikuwa mna maisha marefu, mlikuwa mna maisha mazuri, lakini ukiangalia sasa hivi marafiki wamewarudisha nyuma.
Mpaka mnawaza kufa.
Mnaweza kufa wengine Na mtu kama yeye kufa hufi cha moto
Mnatamani kufa. utakiona.